Mama anapiga picha zisizo rasmi
Leo amefafanua kwa upana sana lile neno ambalo alizungumza majuzi la kuambia watu waache.
na bwana mmoja Mzimbabwe anaitwa Wicknell Chivayo. Mi nimeumia roho, imeniuma, imeniuma sana. Unajua rais wetu ni rais. Rais, nenda kwenye nchi za watu, ukae naye hapa na hapa, hapa na hapa, unashika hivi, unashika hivi. No, nimetaka zile picha niweke hapa, nimeona aibu. Lili jamaa limemzoea rais wetu katika namna, nimeona aibu na hasira na wivu mkubwa, kwa sababu rais wetu tulikuwa tumuonee wivu. Nizungumzie mgombea wa CCM sasa hivi asiyefuata utaratibu, no, nazungumzia rais ambaye ni taswira ya nchi yetu. Li mtu lina maskendo kila pahala, maskendo kila pahala, picha anapiga. Nauliza watu wa Ikulu, idara ya usalama, mkurugenzi DGIS, unakuwa wapi? Rais anapiga picha holela na majitu holela Ikulu. Kipindi fulani nilikuwa sijui ni Malawi ile au nilikuwa bungeni sikumbuki, alipo Mbowe alipotoka gerezani akaenda kuibukia Ikulu, nikaona picha Mbowe kapiga, yuko Mama Samia pale na Mbowe amekunja nne. Watu wa itifaki wa idara mko wapi? Yaani rais amekaa kawaida, normal posture, alafu Mbowe kati ya nne Ikulu hivi. Sasa ndio hili jamaa hii, huyu bwana Wicknell Chivayo amekaa Ikulu, amelalia kochi letu lile la walipa kodi, kapiga na miguu namna hii, alafu Mama Samia amekaa hapa, picha ziko mtandaoni. Why? Why? I am very disappointed na mambo haya. Mnatweza heshima ya urais na rais na ikulu yetu. Ikulu ile sio ya kuingia wahuni. Lakini hapa nakuja kwenye hoja ya pili, ukimtoa Wicknell Chivayo, lakini mama amezungukwa na watu wana maharufu ya ufisadi. Juzi nimewatajia kuhusu Angela Kizigha ambaye mimi namfahamu na yeye ananifahamu, tunafahamiana. Inaleta picha gani? Mtetezi wa mali, rasilimali na fedha za Tanzania anazungukwa na watu ambao wana harufu ya ufisadi. Mtoto wa mama Abduli, tazama urafiki wake. Ukifanya kitu kwenye uandishi wa habari inaitwa mind map. Hapo unamkuta Rostam, mtoto wa mama na watu wengine hivi wana maharufu yasiyofaa kiuadilifu, kisiasa. Unajua, siku moja Rais Museveni alitutumia ujumbe wa Tanzania, hatukumuelewa. Mtoto wa Rais Mama Samia alikwenda Uganda na ujumbe wa wafanyabiashara, anataka kwenda kule kuanzisha miradi ya kuzalisha umeme. Yule si mtoto wa Rais Abduli. Walipofika Uganda, Rais Museveni akaonana nao wakapiga picha. Museveni akaziposti zile picha kwenye Instagram page ya Ikulu ya Uganda. Mimi kama mwanadiplomasia, tafsiri yake ya Rais Museveni kipindi kile ilikuwa kusema, nyi wa Tanzania, mzee wenu Nyerere alinisaidia mimi, mimi siwezi.